Asante sana Upendo Wela. Leo na magazeti ya Majira, Jambo Leo, Uhuru, Habari Leo, Mtanzania pamoja na Nipashe. Kwa haraka haraka tuangazie dondoo za magazeti, ambapo gazeti la Majira linaandika kuhusiana na uchaguzi wa marudio Zanzibar, CUF Zanzibar kufungua kesi, wapinga uchaguzi, nafasi za uwakilishi, udiwani, CCM wajipanga kwa ushindi, yajivunia historia. Kuhusu kudhalilisha Mtanzania, Zitto aibua hoja bungeni, serikali yaiandikia dokezo India, yataka uchunguzi. Watatu kizimbani kwa kuiibia manispaa ya Kinondoni. Na mbunge Chadema atolewa nje ya bunge kwa vikao viwili. Na picha inayopamba gazeti hili la Majira inamwonyesha Rais John Magufuli akisalimiana na naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson katika maadhimisho ya siku ya sheria iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Jambo Leo lenyewe linaandika mimi si dikteta, asema Magufuli, asisitiza anachokifanya ni kuiendeleza nchi, asema atakayemkwamisha atakwama yeye, aagize mahakimu 508 wawajibishwe. Rubani aliyeuawa na majangili yasafirishwa. Chadema ya upongeza uongozi mpya wa jukwaa la wahariri, na mbunge azuiwa vikao vya bunge. Wanaotuhumiwa kumvua nguo Mtanzania mbaroni, linaandika Jambo Leo. Uhuru kwa upande wake linaandika JPM atoa onyo zito ni kwa wanaotaka kukwamisha mipango yake, asema watakaojaribu itakula kwao, ataka mahakama ya mafisadi haraka. Mke wa Kafulila afukuzwa bungeni, shutuma zake dhidi ya Mwakyembe uongo, linaandika Uhuru. Sakata la binti Mtanzania kunyanyaswa India la tikisa. Na ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru umepambwa na picha inamwonyesha Rais Magufuli akizungumza jambo na Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman baada ya kutoa hotuba katika uwanja wa mahakama jijini Dar es Salaam. Habari Leo lenyewe linaandika Magufuli acharuka dhidi ya mafisadi, ataka mahakama iharakishe kesi za mafisadi, ajibu wanaomkosoa, asema yeye si dikteta. Mbunge wa Chadema asimamishwa bungeni. Wauaji wa rubani mbioni kunaswa, ndivyo linavyoandika Habari Leo. Na India yaahidi ulinzi kwa Watanzania. Gazeti la Mtanzania linaandika mimi si kichaa wala dikteta, asema Magufuli, asema ndani ya serikali kuna mambo ya ajabu, ahoji mabilioni ya kurusha live, agusia mabilioni ya NIDA, ashangaa mfanyakazi wa umma kulipwa milioni 35. Lowassa ataka mjadala katiba mpya, linaandika Mtanzania. Zitto kujumuishwa baraza kivuli, asema Mbowe. Serikali yatoa kauli shambulio la Mtanzania India, na mabehewa feki ya mponza mke wa Kafulila. Nipashe linaandika Dr. Mahiga aanika siri ya Magufuli kutosafiri nje. Lowassa afichua alichoteta na Waziri Mkuu Majaliwa, na kitendawili mwenyekiti wa PAC kuteguliwa leo, mawaziri vivuli nao hadharani. Tukigeuzia upande wa michezo na burudani, gazeti la Nipashe linaandika kocha wa Yanga Pluijm atoboa siri Yanga kuboronga. Gazeti la Mtanzania linaandika Kana Kamfumu amchana Pluijm, aeleza asipobadilika timu itaondolewa mapema kimataifa. Gazeti la Habari Leo linaandika Mayanja ifananisha Yanga na Mgambo. Uhuru linaandika Dida awekwa kitimoto. Gazeti la Jambo Leo linaandika Mgambo yaipigia saluti Simba, na gazeti la Majira linaandika hii ndiyo Simba ninayoitaka, asema kocha wa Simba Mayanja.